Mtu mmoja akaniuliza, Kevin, nini maana ya huduma? Nini maana ya huduma? Ninaposema nataka nifanye huduma, maana yake ni nini? Na wengine wameifananisha huduma na kufungua makanisa. Wengine wameifananisha huduma na kuimba kwenye concerts. Wengine wameifananisha huduma na kufanya vitu ambavyo vya kidini tumevizoea. Lakini maana ya huduma ni kumfanya mtu apate uzoefu wa upendo wa Mungu. Ni uwezo wa kumkutanisha mtu na upendo wa Mungu. Kama ninapofagia kazini pale, nitauwasilisha upendo wa Mungu na watu watamuona Mungu kupitia kufagia kwangu. Kama mimi ni mpishi kwenye mgahawa, kupitia upishi wangu na watu kula kile chakula wakasema waha, chakula hiki, yani kupitia kile chakula akau experience upendo wa Mungu, then unafanya huduma. Ministry is not about preaching. Ministry is not about teaching. Ministry is not about pastoring. Those are just tools of doing ministry. Kwa hiyo kuhubiri, kufundisha, kuchunga, hivyo ni instrument, ni vifaa vya kufanyia huduma. Lakini huduma is all about making people feel touched by the love of God. And this is what Jesus was doing during his earthly ministry 2000 years ago. Hiki ndicho ambacho Kristo alikifanya na alikuwa anakifanya wakati yuko hapa duniani. Hivi unajua kwamba Yesu hakuwa na kanisa? Yesu alishinda na makahaba. Yesu alishinda na wezi, Mafarisayo. Alishinda na watu ambao kwa sasa hivi tunaowaita watumishi wengi wa Mungu hawahusiki hata na hao watu. So because Jesus is the model, ndiye model, ndio prototype ya namna tunavyopaswa kuishi duniani, then we should emulate his life, we should copy his life, we should copy what he was doing. Na tusiwe depressed labda kwa sababu hatujafanya vitu fulani, then we are not doing the work of God. We are doing the work of God. Sehemu yoyote ulipo, ukimwakilisha Mungu na ukadhihirisha upendo wake, you are doing ministry. And God bless you, my friend.